Inna akramakum inda Allahi atqakum. Unaweza ukamwona mtu dhaifu fakiri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika baadhi ya riwaya. Unaweza ukamwona mtu dhaifu fakiri ambaye kwamba labda hata akienda akagonga katika baadhi ya nyumba za waheshimiwa akafukuzwa kabisa na akamwagiwa maji wakampiga na viatu kabisa, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mtu huyo lau ataapa kutaka kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atampa na atamtimizia matlaba yake. Kwa hivyo inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliamrishwa na Mola subhanahu wa ta'ala adumu na ashikamane na hawa watu ambao kwamba wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo tunasema wayusannu lilladhina yusalluna jama'atan, ni sunna kwa watu ambao kwamba wanaoswali msikitini jamaa, an yarfa'u sautahum bidhikri ba'da salami, wainue sauti zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa salamu, minas salati, kutoka katika swala, bil adhkari allati, kwa dhikri ambazo kwamba dhakarnaha anifan, tumezitaja. Walianna alquluba, kwa sababu gani tumeamrishwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye dhikri zile adhkar kwa sauti? Lianna alquluba tantaishu wa tatmainu, kwa sababu nyoyo zinapata nishati, zinatulia, bidhikri aljamai, kwa ile dhikri ya pamoja. Ukweli ulivyo ni kwamba tunapokaa tukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, tukawa tunafanya adhkari zile kwa sauti moja, watu wote msikitini, huwa kuna utulivu fulani, kuna sakina fulani unaipata katika moyo, yani kuna energy fulani ama kuna morali fulani unaipata.